Yes bana, location inasoma ni Tegeta, hapa ni kwa Ndevu, na leo ikiwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026. Kubwa zaidi huwa tukikutana hapa tunazungumza yale mengi zaidi ya kimichezo, na hapo siku ya jana Tanzania imeshuhudia mchezo mwingine ya hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League, Young Africans dhidi ya Mafarao kutoka kule Misri. Hawa ni Al Ahly ambao mechi imemalizika wao wakiweza kupasuka chuma mbili. Leo tupo na mashabiki wa Simba wanalipi la kuzungumza kuelekea mchezo wao leo dhidi ya Esperance Sportive kutoka kule Tunisia, lakini pia watatuambia wameionaje mechi ya wenzao hapo siku ya jana. Karibu sana, mimi ni official Mutra Msanoaji, behind the camera yupo ni director Alpha. Bwana mzee, wana Simba, wana Msimbazi, natumaini kwanza jana umetazama mechi ya wenzako bwana. Young Africans amepasuka chuma mbili mbele ya timu kubwa ambayo pia waisha kucheza nao hapa Dar es Salaam Tanzania. Mechi ya jana kwanza umeionaje? Kabla yote tuambie majina yako kwanza.
Kwa majina mimi naitwa Meshaki. Kwa mechi ya jana kwa jinsi ambavyo niliiona, kwanza kocha wa Yanga aliingia kwa kuwaheshimu Al Ahly. Aliweka mabeki watano kwa maana aliingia kwa kuwaheshimu. Na Al Ahly waliingia wakiwa wanatafuta matokeo zaidi, kwa sababu ukiangalia kwenye group lao Al Ahly alikuwa na pointi 4 na Yanga alikuwa na pointi 4. Kwa maana hiyo Al Ahly ipo nyumbani, lazima atumie advantage ya kuwa nyumbani. Na yule mwingine alikuwa ameenda kutafuta sare, lakini kwa kuwa alikuwa anacheza na moja kati ya timu kubwa, sare ilishindikana na alistahili kufungwa kwa sababu
Alistahili kufunga.
Al Ahly alimzidi kwa kila kitu. Yeah.
Baada ya hapo siku ya jana sasa, wenzao washamaliza kibarua chao hapo siku ya jana. Leo wana Msimbazi mnakwenda kuingia sasa katika mechi yenu nyingine pia nyie kusaka tiketi kuingia hatua ya robo finali. Kwenye kundi lenu wenzenu wana pointi 2, nyie hamna alama yoyote. Pengine kwanza pressure ikoje ukiangalia ile kundi ikiwa pia mna mechi ya leo, pressure ikoje kwanza?
Pressure haiwezi kukosekana. Pressure ipo kwa sababu sisi ndo kwenye kundi tunashika nafasi ya mwisho na tukiwa tumecheza mechi mbili. Maana yake pressure haiwezi kukosekana, ipo. Lakini kwa kuwa mechi ya leo ni mechi ya matumaini, ni mechi ambayo inatakiwa mtu ucheze kama hutocheza tena, mechi ya do or die ili upate matokeo, ni mechi itakayoonyesha sasa direction ya moja kwa moja sisi tuko wapi na tunakwenda wapi. Kwa hiyo mechi ya leo itakuwa ni ngumu kwa pande zote mbili. Yeah.
Kwa kikosi cha Simba Sports Club baada pia sajili ambazo natumaini umeweza kuzishuhudia, kikosi cha mwalimu Steven Barker leo sasa, pengine kwa maono yako aingie kwa falsafa ya namna gani, licha pia kwa sababu watu wanasema kwamba timu zote katika kundi lenu ni kama nyie wanataka kutumia advantage, unajua kwamba nyie hamna alama. Pengine leo mwalimu Steven Barker, pengine kwa jicho lako kikosi chake pengine aanze na kikosi gani?
Kwanza wachezaji baadhi yao ni wapya, na nafikiri wale wachezaji wapya kwa mechi ya leo wana asilimia kubwa wengine ya kuanza. Kikubwa ni kwamba ni lazima waambie wachezaji wawaheshimu wapinzani, lakini katika kutoa heshima watafute matokeo kwa hali na mali, ili mradi tu leo matokeo yapatikane, yawe ya kushinda, aidha ikosekana kabisa kushinda, yawe matokeo ya sare ambayo tutatoka katika hali nzuri kwa game ya marudiano ya kwa Mkapa. Yeah.
Leo pia mnamuita ni anayechezesha timu Mwamba Lusaka amerejea Msimbazi.
Yeah, Chama si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Kikubwa tu tuombe siku ya leo katika fomu yake ambayo tumeizoea na ambayo tunaijua, akiwa katika fomu yake na wengine wakaamka vizuri, nafikiri matokeo yanaweza kupatikana.
Haraka haraka pengine Esperance Sportive de Tunis, wachezaji gani ambao inabidi wawe nao makini sana wa Simba Sports Club?
Arudia swali.
Wachezaji gani ambao inabidi leo Esperance Sportive de Tunis inabidi kweli wawe makini nao?
Wachezaji wale wa Esperance, kwa mfano ukiangalia zile mechi zilizopita, wana wachezaji wa tatu nafikiri ambao ni wazuri. Kuna mawinga wale na viungo wao washambuliaji ni wazuri, ni wachezaji wa kuchungwa na ni wachezaji wa kuwa nao makini. Usipokuwa na umakini nao Unaweza kuwa na shughuli nyingine kubwa. Yeah.
Kwa Simba Sports Club vipi?
Kwa upande wetu sisi katika timu hizi ambazo zimecheza mashindano haya hususan kwenye mechi mbili zilizopita, ukiacha mechi ya jana, Simba ni moja kati ya timu ambazo zimetengeneza nafasi nyingi sana, ila zimeshindwa kutumia zile nafasi na kuwa magoli. Kwa maana mechi ya leo wanatakiwa wawe makini kwenye kutengeneza nafasi, wajaribu kuzibadilisha na kuwa magoli ili matokeo yapatikane. Yeah.
Kwamba timu inacheza lakini haifungi, lakini inabidi leo sasa kwa maana atakuwa wameshajifunza sasa katika mechi zilizowahi kupita.
Yeah, itoke huko kwenye kutengeneza nafasi na kutoka kuzitumia, na iende kwenye kutumia nafasi, kutengeneza nafasi na kuzitumia nafasi ili matokeo yapatikane. Yeah.
Namna ngapi leo?
Ni ushindi wote ule, kikubwa ni pointi 3. Yeah.
Shukuru sana Mesha.
Asante sana.
Yes bana mtazamaji, bado tupo maeneo ya Tegeta hapa. Mbele yako pia pengine niko na shabiki wa Simba Sports Club, mzee Adidas Jairuti Betway. Mambo vipi?
Swali inakuwaje?
Jina lako?
Naitwa Dula.
Dula.
Ya.
Tuangalie kamera kule kidogo. Dula, mwana Msimbazi, umeshuhudia wenzako jana bana.
Ndio tumeshuhudia mechi yao jana. Kwa mechi ya jana jinsi ilivyo, mechi ile Yanga mara ya kwanza alicheza vizuri, alianza kucheza vizuri, lakini aliwaheshimu baadaye. Baada ya kufungwa lile goli moja, aliamua kufunguka. Kwa hiyo baada ya pale Al Ahly walidominate ile mchezo kwa muda mwingi sana. Kwa hiyo ilikuwa kwa matokeo yale yaliyopatikana ilikuwa ni dhahiri shahiri, ilikuwa lazima watafungwa kwa mchezo wa jana jinsi nilivyouona mimi.
Wanasema kwamba quality ya Ahly pengine ndio iliamua mchezo wa jana.
Hiyo ni hakuna mtu ambaye anaweza kubisha kwa sababu ni ukweli kabisa. Al Ahly ina quality kubwa, ndio timu kubwa, ndio bingwa mara nyingi zaidi. Kwa hiyo ukicheza naye lazima wewe umwanze kumheshimu yeye, hata kama wewe uko nyumbani, lakini Al Ahly lazima utampa heshima yake kutokana na quality yake na ukubwa, kwa sababu yeye ndio giant. Ukiangalia kwenye ile kundi na ukubwa wa timu yake, ile ilikuwa dhahiri shahiri, lazima utamheshimu na lazima ukae nyuma ya mpira wewe.
Vipi sasa leo mnaingia dimbani sasa, pia kusaka tiketi ya kuingia hatua robo finali. Kwenye kundi pia ni timu pekee ambayo wenyewe hamna alama, wenzao wana alama mbili. Pressure ikoje sasa ukitazama lile kundi ikiwa wenyewe mko nafasi ya mwisho na leo pia mna mechi ambayo mmesema ni do or die?
Ni kweli mchezo ni mgumu na kweli sisi hatuna pointi yoyote kwenye ile kundi na tunajua tunacheza na mpinzani wa aina gani. Timu yetu kweli ina mapungufu mengi kutokana na usajili tumeufanya. Mimi mwenyewe binafsi tu timu kwa maendeleo ya timu jinsi ilivyo kwa sasa hivi inanipa wakati mgumu sana. Kiukweli naumia hivi ninavyokuambia, na muda sana sijawahi kuiangalia timu yangu, lakini hapana, nikienda kuangalia bora nipate maumivu ambayo ninayapata haya, lakini nikienda kuangalia nazidi kuumia sana kutokana na hali ya timu.
Kwa nini?
Ukiangalia wachezaji wacheza viwango vinashuka, upambanaji wa timu, ile spirit iko chini sana. Lakini tunajua ni mchezo mgumu na Esperance ana pointi 2 kasikosei. Na sisi hapa hatuna point. Kwa hiyo huyu tunacheza naye, tunaenda naye, tunageuka naye. Kwa mechi ya leo lazima matokeo yapatikane, do or die, ili kuweza kufufua matumaini ya kuqualify kwenda robo finali.
Pengine pia Chama pia baada ya kurejea Simba matumaini lazima yaendelee kuwepo, si ndio?
Kwa upande wangu binafsi urejeo wa Chama mimi sijapenda, mimi kama mimi.
Kwa nini? Kwa nini?
Hapana, mimi hapa na kasumba moja. Mchezaji akishaenda Yanga akirudi Simba huyu kwangu ni adui. Kwa hiyo mimi binafsi sijapenda.
Wanasema pia pengine timu ndio ina, yaani Chama akicheza Simba, yaani ukitazama Simba ambayo Chama alikuwepo, wanasema kidogo matokeo yalikuwa yanapatikana, alikuwa anachezesha timu.
Asawa, wakati wake Chama alishafanya kila kitu Simba. Sema kutokana tu na hali ya timu yetu ilivyo ndio labda ameamua kumleta, lakini kwangu mimi hapa sikuona sababu ya yeye kurudi tena, lakini kwa sababu ameletwa na uongozi na timu yetu kweli mapungufu, ukiangalia kuna nafasi ya kiungo pale, mtu akutengeneza nafasi kweli imekuwa ni ndogo sana, lakini amekuja hakuna shida. Lakini kwangu mimi hapa yani sijapenda kuja tu, yani binafsi, yani na simpendi tena.
Beki vipi Kibabage?
Hata Kibabage wote hao siwezi kuwakubali. Mimi mchezaji akishapita Yanga tu akija kwangu huyu nakasumba naye. Yaani hao nikiwakuta kapata ajali barabarani cha kwanza naanza kuiba mimi.
Sema X arudi.
Ah, hawezi. Yaani kama yule mfano kama yule Shabalala ameenda Yanga, yaani yule mitaani ni adui yangu, yaani tena hayupo tena. Nikimkuta sehemu yule hata salamu hakuna. Kwa timu yangu leo nawatakia kila la heri, najua wachezaji watapambana, spirit itakuwa ukiongezeka spirit pale, safu ya ushambuliaji wetu ndo kama vile naamini yule striker mpya atacheza. Naamini atacheza kwa sababu hakuna namna, lazima acheze, lakini natakiwa wapambane ili kuweza kufufua matumaini, angalau tukikosa kabisa tupate hata hiyo moja. Ili tukirudiana weekend tushinde, lakini kama tutapoteza mchezo leo, mama matumaini yatakuwa yamekufa kabisa.
Namna ngapi leo?
Mechi ni ngumu, mechi ni ngumu. Kwa hiyo huwezi kwenda moja kwa moja Esperance ukasema nakwenda kumfunga yule. Hapana, ni mechi ni ngumu tu, lakini ushindi ukipatikanika Mungu tunamshukuru, lakini siwezi kusema kwamba tutakwenda kupata point, hapana. Siwezi kusema bado tutashinda tatu, hapana. Ikitokea tumeshinda hiyo ushindi wote 1, 2, 1, tutamshukuru Mwenyezi Mungu.
Shukuru sana.
Asante sana.
Yes, bana, hayo ilikuwa ni maoni ya mashabiki wa Simba Sports Club kutokea kipande hichi cha Tegeta. Mechi ni saa 1 kamili usiku, ni CAF Champions League hatua makundi kusaka tiketi ya kwenda robo finali, mnyama Simba dhidi ya Esperance Sportive de Tunis. Mimi ni official Muta Msanoaji. Behind the camera ilikuwa ni director Alpha. Instagram anapatikana kama hivyo Alpha. Mimi pia napatikana kama official Muta Msanoaji. Endelea kubaki kutazama NIYAKO TV.